DJ Sharifu.
Oya.
Ah. Unajua kila siku najiuliza lakini sipati jibu.
Swala gani unajiuliza bro?
Hivi watu wote wanafanyiwa kama hivi ninavyofanyiwa mimi ama vipi?
Vipi? Mbona hujaika wazi, unaongea, unalalamika?
Mimi niko na mpenzi wangu. Lakini hakuna siku hata moja niliwahi kudate na mpenzi wangu.
Sasa nakupenda mpenzi wako kivipi na una muda gani mpenzi huo?
Yaani niko naye miaka 2, ananipenda kupita maelezo, lakini kudate na mimi hataki, sijui kisa nini sasa.
Ah, huyo hakupenda.
Mimi mwenyewe sijui atanifanyia nini.
Achana naye, tafuta mwingine. Huyo hakupendi.
Ah. No. Mwanamke yenyewe ndo yule pale.
Nilo.
Mwanamke yenyewe ndo yule pale. Angalia vile dharau anavyonifanyia. Kweli ananipenda yule?
Hujawahi kudate naye kweli yule demu?
Sijawahi kudate naye mimi.
Mwasirika.
Mimi?
Yule demu kaasirika. Sure.
Kasirika.
Mwasirika yule demu tena anakupenda. Mungu bado anakupenda.
Ah, bro, samahani kidogo. Ah, kuna neno nimelisikia kidogo, yani kama limenichanganya, ndio maana kwa sababu ndio nimeshafika kule, lakini
Anaongea na mimi, anaongea naye.
Ah.
Umepita hujasalimia hapa.
Ah, Samahani basi, unajua sometimes pia kifupi, yani samahani bro, sikiza. Hebu lakini wazi basi, kwa sababu mimi kuna kineno nimekusikia sasa, alafu unasema yule mwanamke sasa.
Sikia, sikia brother. Yule demu ushakudate naye?
Ah, ndo niko naye kwenye mahusiano.
Ushakudate naye yule demu?
Ndio sasa, lakini sasa mbona mnaanza kunichanganya sasa? Mbona
Yule demu anajulikana Zanzibar, Tanzania nzima, Forodhani, Nungwi, kusini, kaskazini, mwasirika.
Sasa bro,
Kumbe Mungu ananipenda.
Yani anakupenda Nilo, yani shukuru.
Bro, hebu subiri, subiri, Subiri.
Tena kaingia msikitini sasa.
Sasa mna uthibitisho gani kama mnasema kama hivyo? Uthibitisho kwa
Bro, nenda naye hospitali kapime.
Nenda nenda, Ondoka hapa. Yani mimi sitaki hata uniguse.
Sasa uthibitisho gani sasa bro?
Msala wako kula mwenyewe. Ah. Msala wako kula mwenyewe.
Sitaki hata uniguse. Nilo, shukuru Mungu. Kaingie msikitini.
Kumbe Mungu akikuachisha na kitu na makusudi yako.
Ah, bro, sasa kwa nini mkaanza kusema sasa?
Ah, samahani.
Usiseme hivyo. Ah. So, humu ndo nini sasa unafanya? Unafanya nini sasa humu?
Nafanya.
Ah, hujui sasa ulichokifanya tuseme au? Ah.
Kitu gani si ndo sema?
Umefanya kitu gani sasa? Angalia umenifanyia kitu gani mimi? Yaani nimekupa kila kitu mimi, unaenda kunifanyia hivi, ndo malipo yangu hayo unanilipa. Kweli humu? Humu mimi nimekukosea kitu gani mimi mpaka unanifanya mimi sasa hivi? Ah. Wewe ni nini? Wewe ni nini tu? Haiwezekani mimi unifanyie hivi. Haiwezekani kabisa yani. Yaani nakuchukia, nakuchukia. Ah. Ah.
Mwanzo alikuwa wangu lakini sasa sinaye. Mwanzo alikuwa wangu la. Karibu.
Ipite.
Karibu pite.
Chami, mambo.
Poa.
Naweza kukaa?
Karibu. Jisikia uko nyumbani.
Dadako nimemkuta huko.
Eh, yupo.
Unaweza kuniitia?
Eh.
Samahani, kaniitia.
Aya, sawa. Dada. Dada. Kuna mgeni wako.
Hujui tu ninavyokuchukia. Umekuja kufuata nini huku? Wewe si umeniambia mimi mwasirika?
Samahani, njoo na muongeze na wewe.
Umekuja kuchukua nini? Umesahau nini wewe?
Chami. Naomba unisaidie kwa hili. Kiukweli wewe mwenyewe unatambua na unaelewa. Mimi sijiwezi.
Kwa dada yako Umu, kiukweli nampenda sana Umu. Wewe mwenyewe pia unaelewa, unatambua kiasi gani ambavyo mimi nampenda dada yako. Dada yako alivyoongea kama yeye ni mwathirika.
Usilie, nitajaribu kuongea naye, naamini atanielewa.
Kamuite basi. Sikia, ngoja. Nakupa japo 10,000 kamshawishi, alimradi aje tu hapa.
Haya, sawa. Dada.
Anaambia unasemaje?
Ungekaa basi. Umu, unaelewa ni jinsi gani mimi ninavyokupenda. Hata mdogo wako Chami pia anaelewa kwamba mimi nakupenda, na mimi sijafurahishwa sana hasa kukuona wewe ukitembea na ule mwanaume. Yule mwanaume ana tabia mbaya, yule mwanaume tapeli wa mapenzi, ashatapeli wanawake wengi sana katika hichi kijiji ambacho sisi tunaishi. Kwanza naomba unisamehe Chami, dada yako juzi tulivyoonana nimemwambia kama yeye ni mwathirika. Haikuwa dhumuni langu au haikuwa tarajio langu kumwambia kama Umu ni mwathirika, lakini ilinipelekea kwa mapenzi yangu tu nilionayo kwake. Chami, hakuna kitu ambacho kinaumiza watu katika hii dunia kama mapenzi. Kuna watu wanajinyonga, kuna watu wanajiua, kuna watu wanapelekea familia zao kuteseka kwa ajili ya mapenzi. Unaweza ukamwona mtoto mchanga anakosa haki ya kupata penzi kwa baba yake kwa kugombana tu na mama yake. Chami, nimempakazia mbele za watu kama Umu ni mwathirika. Ilikuwa kama hivi.
Ah, mwanangu. Wewe tulia maeneo yako. Basi poa, mimi naenda hapo sokoni.
Basi poa, mimi nipo baba.
Hapo poa. Poa baadaye. Macho yangu au vipi? So Umu yule yuko na mwanaume mwingine. DJ Sharifu. DJ Sharifu. DJ Sharifu. Njoo. Baba. Samahani.
Naam.
Samahani tena samahani. Umeona ale?
Ah. Shaona ale.
Umu yule.
Ndio demu wako yule.
Tena Umu nampenda sana. Sasa sijui hata nifanyeje. Ah. Sasa sikiliza, mimi yule demu nampenda na siwezi kumkosa. Naomba.
Twende.
Naomba kwanza tufanye kama yule demu ni mwathirika. Sasa wewe ndio mtu ambaye unamjua. Akipita tu unasema kama si mwathirika ule, tutampata sisi. Naomba ufanye hivyo ili nisaidie.
Basi sawa, mimi nitafanya, nita
Tusubiri, tusubiri tuende kabla hajapita. Mambo.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Umu, nakupenda. Nakupenda Umu.
Taamini vipi kama unanipenda?
Nakupenda, nipo mbele ya ndugu yako na nakwambia kama nakupenda. Nikubalie.
Kanikaa akilini, hivi kitu gani alichonipatia nampa 190, huu mtihani amejifaulia.
Oh